Jana nilikutuma ukachukua kwa yule mama, kwa nini ukwenda?
Ah, mimi nimechoka.
Na wewe hiyo tabia umelisi wapi kwa babako eh?
Ah, unajua.
Machoni.
Be mume wangu. Ushaamka?
Ah. Yaani muda wote bado unachambua mboga kweli?
Kama mvivu.
Bachonde. Kazi zote zina
Umekuja hapa mashoga zake wameongea we. Wameongea. Ndio tunaangalia tu hapa. Lazima baba akija ananyosha kidole wewe. He.
Yaani ndio maana muda wote unanipeana tu. Wewe kwa story simu tu.
Odi.
Ah, karibu.
Shemeji huyo. Karibu.
Asante shemeji.
Karibu shemeji.
Ah, mdogo wangu, karibu sana.
Asante kaka.
Kweli mjini hapa ongopi yani.
Shemeji.
Shikamoo.
Marahaba.
Shemu huyo.
Vipi shemu?
Karibu.
Asante.
Za ulikotoka.
Kweli huko ni kwema.
Kaa chini.
Karibu shemu.
Kweli mdogo wangu mjini hapa ongopi yani. Yaani umekuwa kama mkongo vile yani.
Kapendeza eh?
Kweli kapendeza.
Shemeji. Shemeji kama umetoka huko kwa wenzetu huko.
Mnaendeleaje jamani?
Bwana, huku tunaendelea vizuri, lakini uzuri wa nusu nusu.
Kweli nimefurahi kuwakuta mkwazi.
Kama unavyojua.
Shemeji umefika, ngoja niende jikoni nikaandaa shemeji yangu nikupikie ugali na mlenda wetu.
Ah, nilimisi mlenda.
Nimefurahi kweli shemeji, yaani furaha yangu hujui tu.
Naona unaendelea tu kupendeza mwanamke.
Ana shida gani bwana?
Shemu huyo.
Akitaka miogo anakula, magimbi anakula, lazima nene. Chilo mdogo wangu, nadhani hata ukilia haitusaidia kitu. Cha muhimu hapa ni kuja tu nikupeleke makaburini ukaangalie kaburi ya babu lilivyo. Umesikia mdogo wangu? Ukilia haisaidii chochote yani. Cha muhimu tu ndio kumwombea tu, kama alikuwa matatizo yote Mwenyezi Mungu ampe rehema zake. Haisaidii ukilia. Sawa mdogo wangu? Jikaze uwe mtoto wa kiume. Kwa hiyo ngoja mimi niende kubadilisha nguo afu tuondoke. Sawa mdogo wangu? Mdogo wangu Chilo, hii ndio sehemu alipo babu na hili ndio kaburi lake. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, usihuzunike na wala usilie sana. Hata ukilia inakuwa haina maana yote. Tumuombee tu yani. Chilo, haina haja ya kulia, wewe ushakuwa mwanaume tena. Jikaze mdogo wangu. Mdogo wangu Chilo, jikaze. Hii ni kazi ya Mungu. Hata ukilia haitusaidia kitu. Babu ndo ashaenda, tumuombee tu. Mungu ampunguzie adha ya kaburi babu. Usilie yani. Kwa ushaona ndo kaburi yake ili hapa. Kwa haina haja nyingine yani. Kwa naomba twende nyumbani tu tukaangalie mengine mdogo wangu. Naomba unyanyuke mdogo. Yaani jikaze mtoto wangu, jikaze mwanaume. Tena hata ukilia utafanyaje kama sisi tunalia.
Kilichotokea umekiona. Babu ameshakwenda. Kwa hiyo kilichobaki tuondoe tofauti zetu, tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo kuanzia kwa sasa hivi ile shamba la babu itakuwa la kwako wewe na la mama ni la kwangu mimi. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka. Nashukuru sana.
Haina shida.
Hata hivyo nimekuja na kasenti kadogo kutoka mjini. Nafikiri katatuinua kidogo.
Asante sana. Yaani nitashukuru sana mdogo wangu, manake sio hali ya kijijini ilivyo huku. Hali tete, Kuipata hela ni shughuli huko.
Ni kweli kaka. Lakini kunaonekana mvua zinanyesha sana kaka.
Bwana mdogo wangu, pamoja na mvua yote wadudu wanakula mazao kama nini huko yani.
Tutapiga dawa.
Itakuwa jambo la heri sana. Nashukuru mdogo wangu.
Nashukuru kaka.
Uji wako huu. Haya mdogo wangu. Baki tusikae sana hapa, tunajua macho ya watu.
Twende shambani.
Twende shambani.
Chimage.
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 Katika kilinge chetu hali si nzuri. Ndio maana mambo yetu hayaendi vizuri. Ndio maana mambo yetu katika kazi zetu hayakwendi vizuri. Mnanisikia?
Ndio.
Ndio. Sasa nateua watu wa kwenda kutafuta hazina yetu. Wewe na wewe mnatakiwa muende mkatafute hazina yetu.